Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa ala kulli man tamassaka bi sunnati wa da'a bi da'watihi ila yaumi din wa ba'du. Ndugu Islam, nimekusudia kurekodi sauti hii baada ya kufikiliwa na clip ya mtu mzima wangu, maneno aliyozungumza maneno ya busara, ila nimechukua baadhi ya vipengele tu viwili vitatu. Sisemi namrudi ama namweka sawa, hasha wakalla, heshima yangu hainipi, bali nazidi kusawazisha na ili nifahamike vizuri. Mtu mzima wangu ametaja kazi ya Chief Kadhi kikatiba, akasema ni ndoa, talaka na urathi. Ni kweli kabisa, nakubaliana na wewe. Kisha akaelezea hili la mwezi lilipenyeza likaingia kwa ofisi ya Chief Kadhi kutokana na heshima ya Waislamu, ile kumpa heshima maadamu ni kiongozi anayekubalika kikatiba kwa serikali, wacha na sisi hili jambo la mwezi awe ndiye mwenye kulitaja ama kulitangaza. Na naam, akawataja makadhi wote waliotangulia wakifanya hiyo kazi ya kutangaza mwezi mpaka kufikilia wakati wa sasa. Na msimamo wa hao makadhi, msimamo wao ulikuwa ni mwezi wa kwetu. Kama tunavyojua tofauti iliyopo baina ya wanazuoni katika hili jambo la mwezi, kuna wale wenye kauli yao ni mwezi wa kimataifa, yani kokote duniani mwezi ni mmoja, na kuna wale ambao kwamba msimamo wao ni mwezi kila watu wawe na mwezi wao. Kwa hivyo mtu mzima wangu katika maelezo yake akasema makadhi wetu wa Kenya walikuwa wakiutangaza mwezi wa kwetu. Kisha akasema anamshangaa Chief Kadhi aliyopo sasa hivi, acting Chief Kadhi, samahani, Sukian, amemshangaa kuja kubadilisha taratibu na nidhamu iliyokuwepo toka awali. Kwa hili kidogo, mtu mzima wangu, naomba utaniwie radhi nikisema nami na kushangaa, kwa sababu huyu mwanzo ndiye acting Chief Kadhi. Ni usawa wale ambao kwamba miaka yote walikuwa na msimamo wa kumfata Chief Kadhi wawe ni wenye kumfata. Jambo la kwanza. Jambo la pili, nakumbuka mwezi wa Eidul Fitri, acting Chief Kadhi Sheikh Sukian, Mwenyezi Mungu amhifadhi, hakutangaza mwezi wa kimataifa, hakutangaza mwezi wa Saudia na kwingineko. Alitangaza mwezi wa humu humu nchini. Kama sijakosea, katangaza mwezi wa Wajir na sehemu nyinginezo. Je, nani anafaa kumshangaa mwingine? Basi hapa ndio maana tulisema hili jambo la mwezi wa kwetu hatuoni kama ina ukweli ndani yake, kwa sababu historia imepitika katika haya masala ya mwezi. Habari zikija, si mwezi wa kimataifa, mwezi wa humu humu nchini kwetu Kenya. Kuna wakati kumbukumbu na taraji unayo, maadamu ni mtu mzima wangu, wavuvi kutoka visiwani washaikuja na habari za mwezi. Je, huo mwezi ulikubaliwa? Hasha wakalla. Sheikh Abude Rafiki yangu Imam wa msikiti wa Jundani, mwaka jana, wakumbuka vizuri sana, alifunga safari akaenda mpaka nyumbani kwa Chief Kadhi wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, mzee wetu Muhtar, akaweza kuzungumza na yeye lugha ya kufahamika. Jamani, mwezi umeonekana na hizo habari hazitoki kwingine. Aliouona mwezi ni mtu wa twarika kama sisi, ni mtu ambaye kwamba itikadi yetu na yeye ni moja, ni mtu ambaye kwamba tunaleta ibada mbalimbali kama za dhikiri. Na nukuu baadhi ya maneno yake, kauona mwezi umeonekana, lakini hatimaye hakukubalika. Tukumbuke huu si mwezi wa kimataifa wala wa Saudia, ni mwezi wa kwetu humo humo nchini Kenya. Mwezi ukakataliwa kwa sababu lemeza la kupokea simu kuanzia baada al-maghribi mpaka saa mbili, saa mbili na ilikuwa ishafungwa. Nitakuregesheni nyuma kidogo, wakati mzee wetu Hamadi alikuwa Chief Kadhi. Nakumbuka bado ninasoma Malindi, watu wameinuka kula daku, wanasikia hapana, Chief Kadhi ametangaza leo ni Idi, tukumbuke twala daku. Tizama mambo yalivyokuwa yakipelekwa, itakuwa meza ya saa 2 saa 3 ishafungwa. Basi yakitokea mambo kama haya, basi ndo tunaona la yaonyesha hapa kuna siasa inayopitika. Pamoja na kuheshimu kauli ya maimamu waliosema kila watu na mwezi wao, lakini twaomba kwa heshima na taadhima, huo mwezi wa kwetu basi ipatikane ukweli ndani yake. Hii ni nukta ya pili ambayo kwamba nimependa kuchangia. Nukta ya tatu, akanitaja mtu mzima wangu akasema, huyu huyu Abu Qatada siku zote alikuwa hafati Chief Kadhi, mbona leo? Nakwambia msimamo wangu ni ule ule. Msimamo wangu kuhusu masala ya mwezi, nafata mwezi wa kimataifa, japo umenitajia mwezi wa Saudia. La, Saudia pia wanakosea. Kuna wakati Yaman waliuona mwezi kabla Saudia. Saudia walisita, Saudia walikataa. Naam, twafata mwezi wa kimataifa wala si mwezi wa Saudia. Kimimi naona hii kauli ndiyo akrabu ila alhaqi, iko karibu mno na haki, na ninajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kufata kauli hii. Katika al-aimmatul arbaa, maimamu wetu wanne, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, hawa watatu kauli yao katika haya masala ni moja: Waislamu pahala popote mwezi ukionekana fungeni. Waislamu pahala popote mwezi ukionekana fungueni. Na tukumbuke maneno haya waliyasema wakati ambao kwamba hakuna mitandao ya kijamii, hakuna simu. Ikiwa lilipitika kwenye akili yao wakaona lawezekana, zama hizo za usafiri wa ngamia, zama hizo za kupeleka salamu kwa barua, mtu atoke na farasi anapeleka salamu. Hii ndo ilikuwa kauli yao zama hizo. Kaif leo hii? Al-Imamu Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu, ni imamu wetu, tunampa heshima na taadhima. Yeye katika ijtihadi yake, kujitahidi kwake, akaona hapana, kila watu na mwezi wao, mwezi wa kwao. Ni masala ya kielimu, naam, tunakubali, si pahala pake. Nasema kwa heshima na taadhima, wale wenye kauli ya mwezi wa kwetu ipatikane ukweli katika kauli hiyo. Ama mimi msimamo wangu uko pale pale, Chief Kadhi achaguliwe, Allah kijalie achaguliwe Sheikh Sukian kesho, kesho kutwa Ramadhani imefika, Sisi tumeanza na mwezi wa kimataifa, yeye hajauona. Msije mkasema mbona hamfati tena Sukiani. Hasha wakalla, msimamo wangu uko pale pale, mwezi wa kimataifa. Hii ilikuja tu ikakutana, mwezi wa kimataifa umeonekana na ikaangukia na mwezi wa kwetu sehemu fulani imeonekana, hapo ndiye ikabidi tutie pondo, lakini msimamo wetu ni ule ule, mwezi wa kimataifa. Mwisho umetaja jambo la mufti. Mtu mzima wangu, hili ni swali sitojibu mimi. Katika maelezo yako umesema hili jambo la mwezi liliachiwa machifkadhi wote uliowataja, kama sijakosea, kuanzia mwaka wa 1967, 1967 mpaka leo hii ilivyofahamika, ilivyokuwa ni kawaida, jambo la mwezi ni haki ya chief kadhi kwa ile heshima alopawa na Waislamu. Huoni kuchaguliwa mufti ambaye kwamba hajamaliza hata mwaka mmoja, hata mwaka mmoja, huoni itakuwa kama si kufarakisha umma ni kuzidi kufarakisha umma? Huoni miaka yote ilivyofahamika nchini Kenya jambo la mwezi wa kwetu, sio kimataifa, mwezi wa kwetu, aloachiwa majukumu haya ni chief kadhi miaka yote. Huoni leo hii kuanza kueleza Waislamu mwenye kutangaza sasa hivi mwezi itakuwa ni ofisi ya mufti? Hatuoni hili ni kuzidi kufarakisha Waislamu? Tuko wapi na haya maneno ya alhaqu man sabaqa, haki ni ya yule alotangulia? Je, yupi alotangulia katika hili la mwezi wa kwetu kwenye nchi yetu ya Kenya? Yule alopatiwa madaraka haya kuanzia mwaka 1967 ama ambaye kwamba alipatiwa madaraka haya mwaka wa 2022? Jawabu unayo wewe. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Afwan minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.